Jumuiya ya Qur'an na Sunna Afrika Mashariki inawaletea.
Ndani ya Barzanji kuna kasida na kibakao yasema ad'uka Ahmad ya Muhammad la sayyid ar-rusul al-muqaddam, ad'uka Ahmad ya Muhammad, itafuteni ad'uka Ahmad ya Muhammad, na kuomba ewe Ahmad Muhammad. Amuomba mtu hajui na mtu hajui, asema ad'uka Ahmad ya Muhammad, na kuomba ewe Ahmad Muhammad, na mtu asema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Au mtu aende kwenye burdai, akifika pale burdai yasoma na aitikia Allahumma salli wa sallim alayhi. Amin tadhakkuri jiranin bidhi salami mazaita dam'an jara min muqlatin bidamin am habbat ar-rihu min tilqa'i kadhimatin wa awmada al-barqu fi adh-dhalma'i min idhamin. Ni ghazal kumsifu mwanamke. Amin tadhakkuri jiranin bidhi salamin, hal je wewe ushakumbuka jirani wako dhi salamin? Amazaita dam'an jara min muqlatin bidamin, au yamekuchanganyikia wewe matozi yaliyotoka kwenye mboni. Sasa hapa nitaja Mtume, lakini ikiimbwa ukasikia watu Allahumma salli wa sallim alayhi, mpaka sema laula alhawa lam turiq dam'an ala talalin wala ariqta li dhikri albani wal alam. Laula lau kama si mapenzi basi lam turiq dam'an ala talalin, wala ungetokwa na matozi kufikiria magoti ya mpenzi wako, wala hungekesha kufikiria mpenzi wako. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. أحباب، kwanza kabisa napenda kutanabahisha jambo. Khatibu anapokaa adhani ikiadhiniwa na mtu akiingia msikitini, lililo aula zaidi kwake yeye si kujibu muadhini na kungojea mpaka adhani malizike. Khatib akishakaa adhani adhiniwa, wewe ukiingia swali rakaa zako mbili umalize, uwahi kusikiza khutba ambayo ndiyo muhimu kuliko kujibu muadhini. Na haina maana ya kwamba muadhini hauna umuhimu, la, lakini kwa sababu wakati huu wa Aljumaa linalopaumbele ni khutba, tunapoingia msikitini adhani adhiniwa, usisimame ukangoja mpaka muadhini adhiniwe alafu ndio ukaanza kusali rak'atayn. Na wakati mwingine ukianza na khutba yaanza, bora zaidi na ni fadhila ni kuwahi khutba tokea mwanzo. Kwa hivyo khatib anapopanda juu ya mimbar, adhani ikiadhiniwa, wewe usingojee mpaka adhani imalizike, Adhani adhiniwa, wewe endelea na kusali rakaa mbili za tahiyatul masjid, halafu baadaye ukae. Hii ndiyo sawasawa na ndiyo fatwa alofutu Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah. Ahbab, tuko katikati ya mwezi wa Rajab na twakaribia kuingia Shaaban, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitupa uhai na uzima, na twamuomba hilo, tutaraji kupata mwezi mtukufu wa Ramadhan insha Allah. Kwa hivyo khutba zetu za musalsal zilizokuwa zafungamana na masala ya ahkamu janaiz, hukumu za jeneza, kwa hivi sasa tutaziweka kando, tuangalie namna gani tutajitayarisha kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao watutarajia kutufikia insha Allah. Kila Muislamu anayefahamu Uislamu ajua lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutumiliza mitume kwa waja wake, pamoja kwamba ndani ya Qur'an ametaja katika aya nyingi lengo la yeye kuwaleta mitume kwetu sisi au kwa wanadamu. Wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Wamekuja kufundisha watu, wamekuja kuwatoa watu katika ibada isiyoabudiwa Mwenyezi Mungu, watu wamwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Mitume ya Mwenyezi Mungu ni kudwa kwetu sisi. Kuna wengine ndani ya Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea wazi ya kwamba tuwafuate, kama Mtume Ibrahim alayhi salam na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hawa Mwenyezi Mungu ameweka wazi kabisa ya kwamba tuwaige na tuwafuate, na mengine mazuri ambayo yaliyopatikana kwa mitume wa Mwenyezi Mungu pia vile vile twafundishwa tuyafuate, twafundishwa tuyafuate yale mazuri. Na ndio ukaona ndani ya Qur'an kuna dua ambazo mitume ya Mwenyezi Mungu iliziomba kwa matatizo yao ya kibinadamu waliokuwa nayo. Hata sisi pia matatizo yale yaweza wakatufika. Kwa hivyo dua kama zile walizoomba wao mitume ya Mwenyezi Mungu, na sisi pia vile vile hapana ubaya kuziomba, bali ni bora zaidi, kwa sababu ni dua ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo aliwafundisha mitume kama ile waziombe. Muangalie Nabii Zakaria alayhi salam, Mwenyezi Mungu yuwaijua hali yake, alikuwa yuwaijua hali yake ambayo alikuwa anayo yeye na kile ambacho alichokuwa yuwakihitaji Nabii Zakaria alayhi salam, na alijua ya kwamba yeye atakapoinua mikono yake kumlingania Mola wake, Mwenyezi Mungu atayakubali maombi yake, kwa kwamba yuwajua hali zake, lakini hakuacha kudhihirisha unyonge wake kwa Mola wake kumwambia Rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati 'aqira fahab li min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaqub. Yeye alikuwa atakuomba jambo muhimu kwa Mola wake, lakini kabla yake alimdhihirishia Mwenyezi Mungu unyonge wake ya kwamba ya Rabbi, mimi ni mnyonge kiasi hiki, wewe waniona, inni wahana al'azmu minni, hii mifupa yangu ishatakalika, washta'ala ar-ra'su shayba, na nywele zishamea mvi, walam akun bidu'aika rabbi shaqiya, wala mimi si mwenye kurudishiwa dua ninapokuomba Mola wangu. Akamwambia wa inni khiftu almawaliya min warai, mimi nahofia kizazi changu kinachokuja nyuma, wa kanat imraati aqira, na mke wangu sasa hazai tena. Kwa hivyo Wakanya hawa wasije wakaingia katika shirki wakatoka katika mstari wa Mwenyezi Mungu. Twafundishwa sisi, mimi na wewe, tunapokuwa na haja yetu kutaka kumlilia Mwenyezi Mungu, lazima tumdhihirishie unyonge, kumwonesha kwamba ya Rabbi, sisi ni wanyonge. Na ndio wengine wakawa katika dua zao ukasikia wasoma ya man adhhara aljamil wa satara alqabih, ya man la yu'akhidha biljarira wala yahtik as-satr, ya basita alyadayn birrahma, ya sahiba kulli najwa, ya muntaha kulli shakwa. Yani kudhihirisha kwamba manake ule unyonge wako kwa nani? Kwa Allah subhanahu, kwamba wewe ni mja. Sasa ikiwa huyo ni mtume ayasema haya na kudhihirisha udhalilifu, mimi na wewe ambao tuna haja nyingi kwa Mola wetu tumeonyesha unyonge wetu vipi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hivyo zile dua za mtume zilizomo ndani ya Qur'an, ndugu zangu, zina mafunzo makubwa. Na muangalia Nabii Ibrahim alayhi salam, rabbi ij'al hadha albalada amina wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam rabbi innahunna adlalna kathiran min an-nas faman tabi'ani fa innahu minni wa man 'asani fa innaka ghafurur rahim. Nabii Ibrahim alayhi salam katika dua ambazo alizoziomba amwambia Mola wake, rabbi ij'al hadha albalada amina, ijalie mji huu wa Makka ni wa amani. Halafu baadaye akamwambia Mola wake dua ambayo muhimu sana, wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam, na uniepushe mimi na kizazi changu na ibada ya masanamu, kisimshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo, je, wewe huwezi kuinua mikono yako ukamwambia Rabb, ya Rabbi jnubni wa baniya an na'budu al-asnam au an yushrik, yani je, ya Rabb, niepushe mimi na kizazi changu ya kwamba na shirki, kutokushirikisha wewe. Wewe huwezi kuinua mikono ukaomba dua kama hii, waweza, bali ni aula zaidi wamlilia Mola wako aihifadhi dhuria yako, akuhifadhi wewe na kwenda katika kumshirikisha, na aihifadhi dhuria yako isije ikaingia katika shirki na kuwa watu wabaya. Na ndio katika dua zetu siku zote sisi twamwomba Mola wetu vizazi vyetu, familia yetu wawe ni watu ambao tukiwaona twafurahi ya kwamba wao wako katika taa. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yun, kipumbazo cha moyo ya kwamba wewe uko bado ulimwenguni hujaondoka, baona watu wako wa nyumbani kwako, familia yako, wanao wako katika taa, na ukiondoka wakawa wao bado wako katika nini? Katika taa. Ndio umuhimu wa qurrata a'yun, kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio ukaona kwamba Nabii Zakaria alayhi salam katika dua zake alizoziomba, rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka samiu du'a, rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, ewe Mola nipe kutoka kwako wewe dhurriyatan tayyiba, kizazi kizuri, innaka samiu du'a, hakika ya Rabbi Mola wangu samiu du'a, wewe ndio mwenye kuzisikia dua, ikiwa wayasikia maneno yangu haya, fahabli min ladunka dhurriyatan tayyiba au fahabli min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya. Angalia, waj'alhu rabbi radiya, ewe Mola nifanye mimi kuwa radhi na mimi. Waj'alhu rabbi radiya, nataka uwe radhi na mimi. Lipi ambalo twalitaka kwa Mola wetu sisi ikiwa si radhi zake? Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dua aliyoomba Taif akamwambia Mola wake, Allahumma inni ashku ilayka dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani 'ala an-nas ya arhamar rahimin anta rabbul mustad'afin wa anta rabbi ila man takiluni. Mwisho katika dua amwambia Mola wake, laka al-utba hatta tarda wa laka alhamdu idha radit, laka al-utba hatta tarda, mimi nitapata tabu kwa ajili yako wewe mpaka Mola wangu uwe radhi nako wewe na mimi. Walaka alhamdu idha radit, na nitakuhimidi wewe, sitakwenda kumshukuru mtu mwingine. Hivi ndivyo ilivyokuwa mitume ya Mwenyezi Mungu, na hivi ndivyo walivyokuwa masahaba ridwanullahi ta'ala alayhi. Wao walikuwa wataka radhi za nani? Radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo Khubayb Alipokuwa yuwateswa yuwauawa, akamwambia Mola wake, ila Allahi ashku ghurbati thumma kurbati wama arsada al-ahzabu li 'inda masra'i وقد خيروني الكفر والموت دونه وقد ذرفت عيناي من غير مدمع فلست بمبدئ للعدو تخشعا ولا جزعا إني إلى الله مرجعي ولست أبالي حين أقتل مسلما على أي جنب كان في الله مصرعي وذلك في ذات الإله وإن يشاء يبارك على أوصال سلو ممزع. Ahbab, dua za mitume. Nabii Ibrahim alayhi salam yomba dua bora kabisa, Rabbi ij'al hadha albalada amina wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Wajnubni, na uniepushe mimi, wa baniya, na kizazi changu, an na'budu al-asnam, na ibada ya masanamu. Angalia, amwambia nani? Amwambia Mola wake, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama shirka, hakuna kitu kibaya kama mtu kutokufa katika mila ya tauhid, hakuna kitu kibaya kama mtu kufa katika shirk. Na ndiyo Mwenyezi Mungu akasema katika Suratul Hajj, waman yushrik billah fakaannama kharra min as-samaa fatakhtafuhu at-tayr au tahwi bihi ar-rih fi makanin sahih. Waman yushrik billah, yoyote atakayemshirikisha Mwenyezi Mungu, fakaannama kharra min as-samaa, ni kama mtu aliyotupwa akaatiliwa holela holela kutoka juu mbinguni mpaka chini, fatakhtafuhu at-tayr, akawadwa na ndege, au tahwi bihi ar-rih fi makanin sahih, au akatukuliwa na upepo akaenda akatupwa mahali mbali akasalimika. Ndipo alimjua katika dua za mitume. Na mwisho tukija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhofia ummati wake katika shirki na kuingia katika shirki, yuko katika kitanda cha mauti na yote yuwayasema, laana Allahu alyahuda wan-nasara ittakhadhu qubura anbiyaihim masajida, akawaambia la tattakhidhu qabri ida, jamani msije nkafa kaburi langu mkaja mkalifanya ibada. Mwisho akamwambia Mola wake, Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad, ewe Mola usilifanye kaburi langu ni sanamu lenye kuabudiwa, lihifadhi kaburi langu, kwa kufahamu ya kwamba watakuja kuenda wakapatikana katika ummati wake watu wake ambao watakuja wataka kuliabudu kaburi lake, na akainua mikono, Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad, ewe Mola usilifanye kaburi langu, usilijalie kaburi langu sanamu lenye kuabudiwa. Na naam, na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka hikma kama ile, kaburi yake akaihifadhi kisawasawa, watu wasende wakaigaagaa wakafika katika kaburi ile. Ibn al-Qayyim akasema katika Nunia, faajaba rabbul alamin duaahu wa ahatahu bi thalathati judrani. Ahbab, hii ndio dua za mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walizoziomba, kuonesha kwamba wao walikuwa ni watu kama sisi na wamuhitajia Mwenyezi Mungu kama sisi, na walikuwa na hofu kwa jamaa zake kama watu kwa jamaa zao kama watu wengine. Muhimu wa kuyazungumza haya, tunataka kuona namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam aliihami tauhid, namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama akaihami tauhid, akajaribu kufunga njia zote ambazo zitawapelekea watu katika kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Himayatul Mustafa sallallahu alaihi wasallam lijanabi tauhid, kulinda na kukinga kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam upande wa tauhid. Yani alisimama akawatahadharisha ummati wake na shirki, na akafunga kila njia zitakazowapelekea watu katika fikra na kuwapelekea watu katika shirki, njia nyingi. Kwa nini? Kwa sababu ya kwamba watu wasimame katika millatul hanafia, milla ambayo alokuja nayo Mtume Ibrahim alayhi salam. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lengo alomtumiliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, akaja akawalingania tauhidi watu, hakuwata ahlul kitab na wengine a'rab, wote Ametupa. Allah akasema katika suratu Ali Imran, laqad manna Allahu ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba walhikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Ni katika neema kubwa Mwenyezi Mungu kumleta Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawarudisha watu katika mila ya kisawasawa, mila ya tauhid, mila ya babu yetu Nabii Ibrahim alayhi salam, ambapo kabla ya hapo watu walikuwa ni wapotofu, watu waabudu masanamu, watu wameshika mila za wazee wao ambazo ni kinyume na mila za nani? Za Nabii Ibrahim alayhi salam. Laqad manna Allahu ala almu'minin, hakika Mwenyezi Mungu aliwaneemesha Waislamu, akawapa neema kubwa waumini. Wakati gani? Neema hiyo ni ipi? Idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, alipowaletea wao mtume kutokamana na wao wao ambao yatlu alaihim ayatihi, akawa ni mwenye kuwasomea aya zake, wayuzakihim, na kuwatakasa. Maana ya tazkia hapa nini? Ni da'watu ila tauhid, ni kuwalingania watu katika tauhid. Akaja akawatakasa, akawatoa katika kutu za tauhid. Wayuallimukum alkitaba walhikma, na kuwafundisha nyinyi Qur'ani walhikma na sunna. Halafu akawaambia wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin, kabla ya hapo nyinyi mulikuwa katika upotofu. Na kule akatwambia yani wadhkuru ni'mata Allahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum, kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu kwa kuwaletea nyinyi mtume na Uislamu, mulikuwa ni maadui, leo watu wakawa pamoja kwa ajili ya Uislamu, kwa ajili ya kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawaunganisha pamoja tahta rayat alislam, ikawa hakuna tena cha ukabila wala hakuna tena cha ufakhri. Na hii ndiyo kazi ambayo anaifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, yataka ufahamu ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam utume wake, da'wa yake, alikuja akasimama kuihami tauhid, akafunga njia zote ambazo zenye kupeleka katika shirki kinyume na tauhid. Njia ya kwanza, nahyu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil ghuluwi fi madhihi bima qad yufdi ila ibadatihi. Miongoni mwa mambo ambayo Mtume aliyapiga akayakataza ili umma wake usiingie katika ushirikina, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza watu kupitisha mipaka katika kumsifu, kupitisha mipaka ili wasije wakapelekea mwisho wakamwabudu. Akakataza watu kufanya nini? Kupitisha mipaka katika kumsifu ili wakenda mpaka wakafika hadi ya kumwabudu. Na angalia hikma yake, kijakazi waja kuimba mashairi. Alipoimba mashairi, katika mashairi yake na Mtume aliwamsikiza akasema, wa nabiyuna ya'lamu ma fi ghadin, mtume wetu wajua yale yatakayotokea kesho. Mtume pale pale akamstopisha akamwambia, dai hadha waquli ma kunti taqulin, haya haya usiseme. Akamkataza usiseme ya kwamba mtume wajua atakayokuja kesho, wachana nayo eh? Lakini utakuta kwamba watu wamekwenda katika ghuluu mpaka mwisho wakawa wamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa sababu ya kutojua mtu akasoma ndani ya Barzanji kuna kasida na kibakao yasema, ad'uka Ahmad ya Muhammad la sayyid ar-rusul al-muqaddam, ad'uka Ahmad ya Muhammad, itafuteni, ad'uka Ahmad ya Muhammad, na kuomba ewe Ahmad Muhammad. Amuomba mtu hajui na mtu hajui, asema ad'uka Ahmad ya Muhammad, na kuomba ewe Ahmad Muhammad, na mtu asema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Au mtu aende kwenye burdai, akifika pale burdai yasoma na aitikia Allahumma salli wa sallim alayhi, amin tadhakkuri jiranin bidhi salami mazajta dam'an jara min muqlatin bidamin am habbat ar-rihu min tilqa'i kadhimatin wa awmada al-barqu fi adh-dhalma'i min idhamin. Ni ghazal kumsifu mwanamke. Amin tadhakkuri jiranin bidhi salamin, hal je wewe ushakumbuka jirani wako dhi salami? Amazaita dam'an jara min muqlatin bidamin, au yamekuchanganyikia wewe machozi yaliyotoka kwenye mboni. Sasa hapa.
Mtaja Mtume, lakini ikiimbwa ukasikia watu Allahumma salli wa sallim alayhi, mpaka asema laula alhawa lam turiq dam'an ala talalin wala ariqta lidhikri almani wal alami. Lau kama si mapenzi basi lam turiq dam'an ala talalin, wala ungetokwa na machozi kufikiria magofu ya mpenzi wako, wala ungekesha kufikiria mpenzi wako. Na mtu akasema nini? Akasema Allahumma salli wa sallim alayhi, akasema sara taifu man ahwa fa arraqani, linipitikia jazanda kitu kama ghost ya yule mpenzi wangu, nikaona kama usiku, likaniamsha likanikesheza. Walhubbu ya'taridu alladhati bilalami, na mapenzi hukakamia tamu kwa utungu. Halafu watu wakasema Allahumma salli wa sallim alayhi. Hasa mtu ataja mapenzi, lakini mtu akafanya nini? Akawa hajui. Kwa maana moja katika mambo ambayo katika Uislamu Mtume sallallahu alaihi wasallam alokuja kuyaondoa kabisa ni nini? Ni alghulu, watu kupitisha mipaka katika kumsifu yeye. Na ndio akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tatruni kama atrat an-nasara Isa ibn Maryam, inma ana abdun faqulu abdullahi wa rasuluhu, msipite mipaka mkanisifu kama walivyofanya nani manasara kwa Isa, mpaka wakafika hadi wakampatika sifa ambazo si zake. Inma ana abdun, yeye asema mimi ni mja, faqulu abdullahi wa rasuluhu, semeni mimi ni Abdullah, ni mja wa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hii ndio jambo la kwanza miongoni mwa mambo muhimu ambayo alisimama Mtume sallallahu alaihi wasallam kuyapinga, ili watu wasimame katika tauhid, wasende katika njia za shirki. Yaliyobakia tutayataja katika khutba zitakayokuja insha Allah Ijumaa ijayo. Yani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam vipi alivyosimama akaihami tauhid, watu wasikhalifu mila ya Nabii Ibrahim alayhi salam ya tauhid. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah al-wahid al-ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, wa ba'd. Katika masala yanayofungamana na aqida, i'tiqad, kuna nguzo sita za imani ambazo Muislamu lazima zijue. Moja katika nguzo hizi ni al-imanu bil malaika, kuamini malaika. Malaika ni viumbe miongoni mwa viumbe vya nani? Vya Mwenyezi Mungu. Utakuta sisi Waislamu tuna tafsiri katika kujua malaika ni watu wa aina gani, wameumbwa na nani? Je, wao na waumini nani bora? Wala wanwa wao na majini nani bora? Mwenyezi Mungu katika Qur'an majina ya malaika aliyataja, akawataja malaika, lakini bil asaf shadid kuna jina moja katika jina ambalo kwa kauli sahihi halikuthubutu katika majina ya malaika, na watu wakawa walitaja. Malakul Maut ndio jina lake. Watu wengi utakuta kwamba Malakul Maut wamuita Israil, lakini haikuthubutu kwa kauli sahihi ya kwamba Malakul Maut nani? Ni Israil. Jina lake likuja nani? Ni Malakul Maut basi. Ama kwamba ni Israil ni kauli ambayo si sawa. Suala ni kwamba kuna masala mengi ya malaika. Je, kuna viumbe ambavyo vyasikia sauti ya malaika katika ulimwengu huu? Kuna viumbe ambavyo wawaona malaika? Leo wamuuliza Muislamu, je, kuna baadhi ya viumbe katika ardhi Sallallahu alaihi wasallam asema ya kwamba ukimwona jogoo wawika muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu huwa ameona nini? Ameona malaika. Je, kuna viumbe ambavyo wasikia lugha za malaika? Naam, majini walikuwa wakienda mbinguni. Qur'ani yadhihirisha wa anna lamasna as-samaa fawajadnaha muliat harasan shadidan wa shuhuba wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam' faman yastami' al-ana yajid lahu shihaban rasada. Katika aljumaa leo kwenye jarida letu la Al-Huda ambalo twalitoa kila wiki, twazungumza kuhusu malaika, hali zao, namna walivyoumbwa. Je, wao na waumini nani bora? Je, wao na malaika nani bora? Wana sura nzuri na mengineo ambao muhimu. Sehemu ya kwanza yanayohusiana na malaika, na ni jambo Muislamu lazima alijue, kwa sababu ni katika ruknu min arkani al-iman. Al-iman bil malaika, kuamini malaika ni nguzo katika nguzo za nini? Za iman. Sasa ikiwa leo utatoka hapa tushakufundisha kukutanabahisha imani yako juu ya malaika, malaika ni watu gani uwajue, na utatoka hapa hujui wewe utakuwa kweli una ghaira kufahamu Uislamu wako. Kwa hivyo tutanabaishana katika jarida letu la Al-Huda leo twazungumza imani juu ya malaika, mambo yanayohusiana na malaika, kuumbwa kwao na mengineo. Hii ni sehemu ya kwanza. Insha Allah sehemu ya pili tutaitoa, tutaimaliza katika Ijumaa itakapokuja. Kwa hivyo tuwahimiza ndugu zangu Waislamu, tukitoka hapa ile elimu iliyotufuatia sisi mpaka msikitini itukue, ufaidike wewe na ufaidike na kila aliwako. Mwisho kumalizia khutba, twapenda kuwapa habari wale ndugu zetu ya kwamba programu yetu ya msafara wa mwezi wa Ramadhani wa Umra katika kumi la mwisho, takriban siku 18 tutakuwa nao. Kwa hivyo inshallah, ikiwa kuna mtu yoyote yeye mwenyewe au ahli yake ambaye atakuwa anania kwenda kutekeleza ibada ya Umra katika kumi la mwisho, takriban siku 18, aje atuone. Na vile vile tumefungua milango kwa kila ambaye anania kwenda haji na anayetaka kujisajili kwenda haji kwa mujibu wa kitabu na sunna na kupata mafunzo kamili kabla ya kwenda, insha Allah aje atuone. Program yetu insha Allah iko na tumeshafungua milango kwa mwezi wa Ramadhan na katika siku za al-Hajj. اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير وهون علينا كل عسير إنك على كل شيء قدير. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وصل اللهم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.